Tutazungumzia zile kafara ambazo zinapendwa kutolewa na chama hiki cha Freemason. Watu wengi wanajiuliza, je, ukijiunga na chama cha Freemason ni kafara gani ambazo unatakiwa uzitoe? Na hii imekuwa kuna upotoshaji mkubwa kuwaelimisha watu kulingana na zile kafara ambazo zinazungumzwa kwamba ukitoa kafara fulani unapata utajiri wa kiasi fulani. Sasa leo kwenye hii video utakwenda kujifunza na ufahamu. Lakini kwa wale ambao wamekuwa wakitaka kujiunga kwenye hiki chama cha Freemason, mimi nawakataza kwamba usiweze kujiunga na hiki chama cha Freemason. Hiki chama cha Freemason ukiingia tu utapewa fungu au utapewa fedha ambazo zitakuwa sehemu ya mahitaji au matumizi yako, lakini baada ya hapo kinachofuata ni kafara. Na vijana wengi wamekuwa kidanganywa kwamba unatoa kafara za mbuzi, unatoa kafara za njiwa, wengine wamesema kuku, wengine wamesema kondoo. Lakini mimi leo nitakwenda kukuweka wazi ili wewe unayefikiria kujiunga na hiki chama cha Freemason basi usiweze kusubutu wala kujiunga na hiki chama cha Freemason eti kwa sababu ya utajiri. Japokuwa Freemason ni kweli wanatoa utajiri na wanatoa fedha nyingi sana ambazo ukijiunga tu unapewa, lakini huo ni mtego ndugu yangu. Ukijiunga na hicho chama cha Freemason ukapewa hizo fedha, kinachofuata ni kafara. Na leo nitakwambia ni kafara gani unaweza ukatoa ukiwa Freemason. Cha kwanza kabisa, kafara zinatofautiana kulingana na nyota yako. Kitu cha kwanza, ukiingia kwenye chama cha Freemason, wana target kufahamu nyota yako ni namna gani wanaweza wakakutumia wewe. Yaani wewe sio uitumie Freemason au utumike Freemason, wewe wakutumie katika chama cha Freemason. Elewa maana wanapozungumzia wajenzi huru. Nafikiri hilo neno watu wengi mnalisikia kwamba Freemason wanajiita wajenzi huru. Sasa kwa nini wajenzi? Kwa nini ni huru? Na kwa nini utumike wewe? Na kwa nini wewe wakuchukue uwe na faida kwao na wakupatie fedha? Sasa leo ni wazi zaidi, na kabla sijakuelezea au sijakwambia nikugusie, kuna watu wengi wamekuwa wakipotoshwa na muasisi wa vijana wa Freemason. Huyu amekuwa sana akitumika na namba yake mwishoni inaishia 666. Huyu ni kiongozi mwandamizi wa chama cha Illuminati au chama cha Freemason. Nafikiri watu wengi wameweza kuona namba zake ambazo amekuwa akijinadi kwenye video mbalimbali za chama cha Freemason. Huyu jamaa tusimsapoti na kumuunga mkono. Zaidi zaidi tu tumpuuzie. Vijana tutafute hela ambazo ni halali, sio za chama cha Freemason. Sasa nimezungumza kwamba leo ni kwenda kujua kafara gani ambazo unakwenda kutoa. Kitu cha kwanza unavyoingia kwenye chama cha Freemason, wanakuuliza tupe majina yako matatu. Sasa hapo ndipo ambapo unakuwa tayari unaingiza mguu. Unajua katika kitakwimu au kinamna, mtu akifahamu majina yako matatu tayari anakuwa na uwezo wa kuprotect. Kama ni mchawi, ana uwezo wa kukuloga au kukufanya kitu chochote. Sasa wenyewe wanavyokuambia tupe majina yako matatu au Freemason, kitu cha kwanza kabisa wanataka kukufahamu kwamba wewe endapo ukiingia kwenye hicho chama cha Freemason au utakapoingia kwenye himaya yao waweze kukufanya chochote kama ambavyo walivyomfanya marehemu Kanumba, Stephen Charles Kanumba. Stephen Charles Kanumba alikuwa memba ambaye tayari alikuwa amekabidhisha kila kitu kwenye chama cha Freemason. Hawawezi kukupatia fedha, hawawezi wakakuingiza kwenye chama na kukuzifahamu siri za chama bila kwanza wewe kuwa kwenye himaya yao au wewe kuingia moja kwa moja kwenye chama cha Freemason. Na ndio maana ukiwatajia majina yako matatu, kitu cha kwanza kabisa wanakuangalia nyota yako, una nyota ya namna gani? Sasa wakishajua wewe una nyota ya namna gani, hapo sasa ndipo anakuambia wewe, tutakupatia kiasi cha shilingi kadhaa, uko tayari? Ukijibu niko tayari, wanachokifanya sasa, wanatafuta utaratibu wa wewe kukukabidhi pete ya kichawi. Naepuka sana kuvaa hiyo pete ya kichawi.
Hiyo pete ya kichawi popote utakapokuwepo, popote au kitu chochote utakachokifanya, iwe umevaa pete au hujavaa pete, ili mradi ulishaipokea ile pete ya Freemason, basi wewe sehemu yoyote ile utaonekana. Na pete za Freemason zinajulikana kabisa. Pete zile zinakuwa na alama ya G, yani alama ya G kama Google, G katikati inakuwa imezungushwa, lakini ile ni pete sio ya kawaida. Na leo nitakufundisha maajabu na nguvu za ile pete inafanyaje kazi. Ile pete ambayo inafahamika kama pete ya Freemason au pete ya chama cha Freemason. Nafikiri kwa undani zaidi nitadadavua kwenye video ambayo itakuja, lakini leo tuangazie kabisa namna Freemason wanaweza kukushika wewe ukawa mtwana au mtumwa wao pindi tu unapozipokea zile fedha ambazo zinakuwa ni fedha za Freemason. Unaweza vipi kuzikataa zile fedha? Zile fedha watu wengi wamekuwa wakizichukua zile fedha za Freemason, na baadaye watu wengine wamekuwa wakienda makanisani. Kuna jamaa mmoja anaitwa Chief Goodlove, nafikiri watu wengi mnamfahamu Chief Goodlove. Yeye amekabidhiwa kitengo cha kwamba yeye atakuwa ni mhamasishaji wa vijana. Umenielewa? Yeye Chief Goodlove ni mhamasishaji wa vijana, yaani ana uwezo wa kuhamasisha watu wengi, lakini kuna kiongozi ambaye kama mwanzo nilivyowatajia yule kiongozi, huyu kiongozi ndo msajili vijana. Yaani Chief Goodlove anakupokea au anakuhamasisha, lakini yeye huyo namba yake ndio inaishia 666. Huyu kijana ni hatari, hatari, hatari. Unaambiwa bora ukutane na mtu wa kawaida, lakini sio huyo kijana. Na yeye sehemu ambazo anaonekana ni sehemu za siri. Sasa ndugu yangu, usije ukasubutu kujiunga na hiki chama cha Freemason. Hiki chama ni kibaya, yaani ni kibaya, ni kibaya, ni kibaya, kwa sababu kafara zake ni nzito. Siwezi nikaziongea like, lakini kama una akili, kama una waledi, so fair kujiunga na hiki chama cha Freemason. Sawa ndugu zangu, kwa hiyo tuepuke na hiki chama cha Freemason, tukikatae. Ni chama kibaya, chama cha ajabu, chama ambacho kinaweza kikuletea madhara makubwa ya Freemason na ukajikuta uko pabaya, ndugu zangu. Kwa hiyo tuepuke, tufanye kazi ili tupate mafanikio ambayo yanakuwa halali kabisa.